Hatua ya kwanza katika ngazi ya kanisa mahalia ya kufanya udhibiti wa ndani wa mali ya Bwana, kwanza ni kuwa na sanduku kama hili. Naomba lije hili sanduku hapa. Sanduku hili kwa ajili ya kuhifadhia fedha wakati wa matoleo, na hii kwa habari ya kuwa na kasha lililotobolewa vizuri kwa ajili ya matumizi ya kanisa mahalia kukusanyia zaka na sadaka. Hili ni mfano wa hii kanuni ya kanisa toleo la mwaka 2010 inazungumzia habari ya namna ya ukusanyaji wa fedha, na hapa yapo baadhi ya makanisa ambayo huku Rombo siamini yapo yanayo ambayo yaliendelea kuwa na tabia ya kukusanya sadaka na kuziweka ndani ya vitabu au kofia, hasa siku za Jumatano. Yaani hawatumii tena masanduku haya, wanatumia vitabu tu vinakupitisha mhazini na mshemasi anapitisha, watu wanatoa. Ile haikubaliki, sio kibiblia. Wafalme wa Pili anazungumza, anasema hivi, Wafalme wa Pili sura ya 12 mstari wa 9 anasema, lakini Yehoyada kuhani akatwaa kasha, akatoboa tundu katika kifuniko chake, akaliweka karibu na madhabahu upande wa kuume mtu aingiapo nyumbani mwa Bwana, na makuhani waliolinda mlangoni wakatia ndani yake fedha yote iliyoletwa nyumbani mwa Bwana. Tunapoangalia mfano wa chombo hiki, ni mfano wa kile ambacho tumekionesha pale chenye ni kasha lenye tundu juu yake. Jamani, tumeelewana mpaka pale? Kwa hivyo habari ya kutengeneza makasha haya ni jambo la kibiblia, sio jambo lililobuniwa. Kwa hivyo sasa, baada ya kufanya hivyo kama hatua namba moja, baadaye sasa huyu mhazini huyu atapeleka sasa wale mashemasi baada ya kukusanya sadaka hizi sasa wao watakuwa na kazi ya kwenda kuzihesabu. Watazihesabu na watazijaza pale juu. Huu ni fomu ya kuhesabia fedha hii, isiwachanganye kwa sababu ya hivi vinamba hivi vichache, hizi column hizi, row hizi. Hii mistari hii ni nyingi, ni mirefu, naamini mmeshapewa hizi fomu. Jamani, hizi fomu mnazo? Mmeshakabidhiwa na mchungaji wa mtaa. Sasa hizi ndivyo zinazopaswa kutumika. Ataandika jina, ataandika kiasi cha jumla alichotoa, ataandika zaka, ataandika sadaka. Na sasa hivi mhazini amepunguziwa kazi sana. Mhazini atanyambulisha tu mara mbili, 58% ya sadaka inayokwenda conference, na ataandika ile kile kinachobaki kitakuwa jumla ya michango mingine, yaani 42% na ile michango mingine iliyokusanywa kwa siku hiyo kwa kanisa mahalia na ile inayoenda conference, lakini baadaye itakuja kuonyeshwa kwenye fomu itakayofuata. Kwa hivyo baada ya kumaliza kuzihesabu, shemasi mkuu wa kiume atasaini, ataandika jina lake, ataandika sahihi, ataandika namba yake ya simu. Lakini pia shemasi wa zamu atafanya hivyo hivyo, na shemasi wa pili wa zamu, na mhazini pia atasaini. Hii ni kusema hawa watu ni mashahidi wa kile kilichofanyika pale. Huo ndio udhibiti namba moja wa kile kinachotakiwa kufanyika. Jamani, mmenielewa mpaka pale watu wa Mungu? Ndio, ni utaratibu ambao umezoeleka. Msije mkasahau kusaini na kuandika majina yenu kwa uaminifu kama mlivyohesabu. Akitoka pale ataingia kwa fomu. Huu ni mfano wa fomu ya mnyambulisho. Hatutatumia fomu, tutatumia analysis book. Naomba niletewe analysis book, nimeiona pale ofisini kwenu mhazini. Kama yupo naomba niletee tafadhali. Maana yapo makanisa mengine yametumia vitu ambavyo sivyo vinavyohitajika kwa ajili ya mnyambulisho. Naomba uchangamke kidogo na ruka isema. Wametumia vileja, zile leja ndogo ndogo tu, ametumia akachukua vile zinazoenda shuleni kwa wanafunzi, akachora, alafu akafanya mnyambulisho. Ile tumeshauri na kuelekeza ya kwamba itumike analysis book maalum. Kama mtakumbuka, mtakuwa waaminifu kwenye mabaraza yenu ya kanisa. Nilipokuja kwa ukaguzi mara mbili, Kwa baadhi ya makanisa nimeendelea kurudia kutoa hoja ya kitu hicho hicho, na hivi hatutegemei tutakapokuja kwenye ukaguzi tukose daftari kama hili kwa kanisa lolote la mtaa wa Rombo. Hivi tayari mnapaswa kuwa navyo. Hii ndio inayoitwa analysis book, ambayo ndani yake atafanya mnyambulisho wa fedha kama maelekezo yanavyotaka. Nisaidie kulifungua hili ili watu wa Mungu waweze kuliona. Tulishike wawili tu. Nataka tugeuzie kule walione. Hii ndio analysis book. Kile kinachoonekana pale juu ndicho kinachoonekana kwenye kitabu hiki. Yaani atakachofanya huyu, ataandika namba moja, ataandika jina la mtu, ataandika jumla. Hili daftari kuna kitu kinamisi hapa. Mhazini wa hapa unisikilize. Kuna kitu kinamisi. Kuna column ya receipt ambayo kwako hakuna. Hii hapa receipt number. Ukishatoka kwenye jina lazima iandikwe receipt number ya yule unayemkatia receipt ionekane pale. Kwako wewe hapa pamemisi. Kwa tayari kuna katofauti kidogo ka utendaji. Hapa kuna kitu kinachomisi. Ni lazima namba ya risiti iwepo ili wakati mkaguzi anapokuja, mkaguzi wa kwanza ambaye ni mzee wa kanisa, akitaka kufuatilia jinsi ilivyonyambulishwa atarudi kwenye nakala ile risiti pale kwenye kitabu, ndipo aifuatilie mnyambulisho wake ikiwa umeendana sawasawa na mtoaji alivyoelekeza. Kazi itakayofanywa na mhazini. Wakishamaliza sasa, mlifunge tu hilo. Wakishamaliza pale, kazi nyingine itakayofuata ya mhazini ni kuendelea Okay. Ile ni mfano wa mnyambulisho wa fedha. Akimaliza pale ataenda kwenye fomu inayosema mapato na matumizi ya kanisa mahalia. Vile vitu vyote vitapaswa kuingizwa pale, lakini kabla ya kufika kwenye hii fomu, akishamaliza kujaza analysis mhazini, utajaza fomu inayopeleka taarifa conference. Fomu hii ndiyo inayopaswa kutumika na si fomu nyingine ya kujitungia. Jamani, tumeelewana watu wa Mungu? Hapa conference inahitaji kujenga standard. Standard sio tusemeje?
Kiwango.
Viwango vilivyo sawa sawa kwa conference nzima. Hii ikiwa inamaanisha kanisa mahalia halina mandate, halina room ya kutengeneza vifaa vyake yenyewe kwa ajili ya matumizi, maana havitaonesha, havita reflect, havitafunua kile ambacho conference imehitaji kuona kupitia fomu hizo. Na fomu hizi zimetengenezwa katika namna rahisi kwa mtu yoyote kuweza kuzitumia. Kwa hivyo mhazini akishajaza analysis book ataichukua hii fomu. Hii fomu inasema hivi: fomu ya taarifa ya mwezi kwenda conference kupitia kwa mchungaji wa mtaa. Kundi, kama ni kundi litaandikwa kundi pale. Kama ni kanisa Tarakea litaandikwa pale. Mtaa ni wa Rombo. Siku hiyo sabato ya jana ilikuwa tarehe ngapi jamani?
Tarehe 23.
Tarehe 23. Kwa hivyo jana ulipaswa kufanya hivi: baada ya kukata receipt na kukamilisha analysis book yako, pale ungeandika tarehe imeshaandikwa pale juu. Kwa hiyo ni sabato ya ngapi ya kufungia taarifa? Ni sabato ya ngapi? Hii ni sabato ya ngapi? Si ndio ya kwanza? Ya kwanza kufunga taarifa ya mwezi wa 11, si ndio? Kwa hiyo sabato ya tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka 2021 itakuwa pale. Je, tunaanza kipengele cha kwanza, fedha za amana. Zaka ilikuwa shilingi ngapi? Itaandikwa pale. Sadaka ilikuwa shilingi ngapi? Asilimia 58 itaandikwa pale. Kulikuwa na sadaka maalum jana, nadhani ilikusanywa, sadaka ya ujenzi wa ofisi ya conference, si ndio? Hapa kuna kipengele kinachosema sadaka za majuma na misukumo maalum ya ngazi za juu. Sadaka iliyokusanywa jana na ilikuwa ni nini? Ujenzi wa ofisi ya conference. Kwa hiyo itaandikwa pale.
Sawa, watu wa Mungu. Mwisho pale chini ataandika jumla ya fedha za amana, itaandikwa pale. Kesho utaipeleka benki, utapewa slip. Ile slip utaandika tarehe yake pale iliyoenda conference. Mtu wa kama ndo unanisikia, hakai nazo mhazini, zinaenda conference kwenye akaunti ya conference kila Jumatatu, na utaandika risiti yake pale. Utakapoandika risiti yake pale, utakumbuka kuandika zile risiti ulizozikatia. Kwa mfano risiti namba 1 mpaka 50 ya sabato hiyo zitaandikwa pale, risiti namba fulani mpaka fulani. Pale chini kuna sehemu ya kuandikia. Mtu wa Mungu, mhazini wa Tarakea, unanipata vizuri? Ndivyo mlivyofanya jana?
Hapana.
Hapana, mmechelewa. Na fomu zilishakuja huku. Hizi fomu mnazo?
Hiyo fomu bado haijafika.
Na niye mjapata?
Ziko tofauti kidogo na hiyo unayoelezea.
Tofauti na hiyo ambayo tumeitumia ni tofauti kidogo.
Ziko tofauti tunazo, lakini tofauti na hivyo unayoelezea.
Haipaswi kuwa tofauti.
Bado
Hizi fomu zipo na zinapaswa kuwa mtaani tangu mwezi wa 10. Pasa kikao kile tulikaa na wachungaji kwa tarehe ngapi?
Hiyo 9 mwezi
Taarifa ya mwezi wa 9. Hizi fomu zilipaswa ziwe huku mtaani. Inawezekanaje fomu hazijawafikia?
tunazo hizo za nyuma ambazo
Za nyuma hapana, usizitaje za nyuma. Tunataja hizi.
hiyo.
Hizi hamna kabisa. Haya. Kwa hiyo hapa naongea kitu kipya kabisa ambacho hamkielewi.
Kuna mambo mengine yako sawa, lakini sasa kuna namna hapo naona kuna vitu vimezidi.
Vimezidi tena vingi kwa ajili ya kutengeneza udhibiti. Haya, ngoja nimalize alafu tutawapatia fomu hizi. Nikitoka tu hapa sasa, Pastor Baraka, itabidi muingie gharama ya kuprint hizi fomu. Nikiwepo kipindi cha mchana tutatumia kuzigawa na kuelekeza wahazini na wazee wa makanisa. Haya. Baada ya kujaza ile receipt pale na namba na tarehe, tunarudi kwenye fedha ya kanisa mahalia. Hata yenyewe inapaswa kuonekana kwenye hii fomu inayoenda kwa mchungaji. Kwa hivyo jana 42%, asilimia 42 ilikuwa shilingi ngapi? Itajazwa pale. Kama michango mingine sasa, kuna mchango labda wa afya ya kanisa labda tuseme, au majengo, au tunasema wanawake wanaenda Singida, michango yao michango sadaka yao itaonekana pale, na jumla ya sadaka ya kanisa mahalia, yaani asilimia 42 na ile michango mingine iliyokusanywa siku hiyo, yote inapaswa kuonekana kwenye column hii. Kwa hivyo jumla kuu itaonekana pale chini, na mtapeleka benki kabla ya matumizi yoyote, iende benki, na slip ya kanisa mahalia itaonekana pia pale. Baada ya kufanya hivyo, mtatoa zile slips zilizochukuliwa sasa, zilizotolewa pale benki, slip ya kanisa mahalia na ile slip ya conference, mtatoa photocopy, na hizi form mtatoa copy. Copy moja itabaki na vivuli vya conference, copy nyingine, copy nyingine itaenda kule. Copy inayoenda conference itaenda na original ya slips. Kwa hivyo kwa mwezi huo mtakuwa na slips ngapi? Zitakuwa slip ngapi kama mmenielewa sasa? Maana sabato ya kwanza ina slip yake, sabato ya pili ina slip yake, sabato ya tatu ina slip yake, sabato ya nne ina slip yake. Kama mwezi huo una sabato 5 za kufunga taarifa, utakuwa na slip ngapi jamani? Kama ni sabato 4, 4. Hapa tunachohitaji kuona ni hiki. Je, fedha ya Bwana ilipokusanywa ilienda kwa wakati? Kwa nini? Baadhi ya wahazini na baadhi ya viongozi wa makanisa wasio waaminifu, nasema baadhi maana sio wote, na huenda sio hapa Rombo, wamezitumia zile fedha kwa matumizi binafsi na kuzirejesha tena, au kwa matumizi ya kanisa na kuzirejesha tena. Jamani, hiyo iko sawa? Ni kinyume na Biblia kutumia fedha yoyote ambayo ni ya Bwana kwa biashara, kwa kazi binafsi, hata kwa kazi za kanisa mahalia. Zaka haipaswi kujengea nyumba kanisa, haipaswi.
Na wengi walijaribiwa kufanya hivyo, hiyo ni kinyume. Kwa hivyo ili kutomtia mhazini kwenye majaribu, hizi pesa ziende benki kwa wakati. Na wakishamaliza, akishafunga taarifa ya mwezi, mzee wa mhazini atasaini, alafu atasaini pia mtu anayeitwa shemasi mkuu, mhazini, mzee wa kanisa, alafu na mchungaji watasaini fomu. Kwa hivyo unapopeleka taarifa kwa mchungaji kuanzia Sabato, mwezi huu wa kufunga taarifa, fomu mtakazozitumia ni hizi na sio zile fomu ambazo mmeendelea kuzitumia hapo awali. Jamani, watu wa Mungu, tumeelewana? Kabla hatujaondoka, si kuna stationery zinaweza zikaprint, tutaprint hapa hapa na muondoke nazo, muende nazo makanisani kwenu. Kwa hiyo nikimaliza kipindi hiki nitaonana na Pastor Baraka, tutampa kwenye flash, ataenda ataprint, atazileta, tutazigawa kwenu zote hizi ninazozizungumzia. Jamani, tumeelewana watu wa Mungu? Akishamaliza huyu mhazini atatengeneza sasa taarifa ya mapato na matumizi ya kanisa mahalia. Atachukua kitabu hiki cha analysis, ataangalia, je, leo kilichoingia kanisani ni kitu gani kwa ajili ya kanisa mahalia. Natoa mfano, kama Januari alikuwa na salio anzia, ataandika tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Maelezo pale atasema salio anzia. Akisema salio anzia, pale kuna kitu kilichoandikwa hati namba, nitawaelekeza maana yake. Kama hili sio pato kwenye hiyo tarehe, isipokuwa ni balance, ni baki hiyo alianzia nayo mwaka. Lakini akaja tarehe 23 mwezi wa 11, hapa kwenye maelezo mwezi wa 10, maelezo anasema bajeti ya kanisa mahalia asilimia 42, ataiandika pale kwenye maelezo. Hataandika hati namba, maana hajafanya malipo. Badala yake ataandika pato, labda shilingi 20,000 au 200,000. Hapa hakuna matumizi, maana hiyo ni kitu kilichoingia, ni pato. Kwa hiyo balance au balance kule mwisho itachukua lile salio anzia jumlisha lile pato la sabato hiyo, anapata balance mpya. Jamani, tumeelewana watu wa Mungu? Kwa hivyo atafanya hivyo kwa kila mapato yatakayoingia, lakini akishaingia kulipa ili azirekodi pale kwenye vitabu vyake, ataandika leo kwa mfano tarehe 24, ataandika maelezo, labda anatoa mfano fedha ya majengo, kujenga choo, ataandika pale ujenzi wa choo. Hati namba ndiyo itaonekana pale kwenye sehemu ya malipo. Hii hati namba itapatikana kwenye vocha za malipo zilizopo ndani ya kanisa ambazo pia tumezitoa. Jamani, tumeelewana watu wa Mungu? Ziko pale. Hizi hati namba zitapatikanaje? Nitawaeleza. Baada ya kufanya hivyo, atakapoijaza ile hati namba pale, haitakuwa pato, itakuwa nini? Matumizi. Kwa hiyo atachukua ile balance iliyobaki pale, toa kile anachokitoa siku hiyo, anapata balance mpya. Kwa hiyo amepunguza. Kwa hiyo huu ni mwendo wa kuongeza na kupunguza na kupata balance mpya kirahisi kabisa, kama ambavyo mnafanya hata kwenye maduka. Kinachoingia kinaongeza kwenye balance iliyokuwepo, kinachotoka kinapunguza kutoka kwenye balance iliyopo. Tumeelewana watu wa Mungu? Haya, sasa tunaenda kwenye kitu kingine cha msingi sana. Huyu mtu anapopewa fedha kwa ajili ya kwenda kufanya matumizi, mara nyingi wamekuwa hawarudishi taarifa kanisani. Yaani mtu anapewa tu hela, nenda bwana kanunue kinanda pale Dar es Salaam tumekutuma, au Moshi, nenda kanunue kinanda. Amepewa shilingi milioni 1. Anapopewa ile milioni 1, anapaswa arudishe taarifa ya namna alivyotumia ile milioni 1. Na hapa wengi hawapendi kurudisha taarifa kwa sababu humu ndani humu kunakuwa na shida katika matumizi ya kanisa mahali, fedha za kanisa mahali. Kwa hivyo atakachofanya cha kwanza, ataandika jina la mkuu wa idara, labda anatoa jina, labda anatoa mfano, labda Joseph Singo, sawa? Nitaandika idara husika, majengo, tarehe ya ripoti nitaandika labda tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka 2021. Itakuwa hivi, nitaandika tarehe niliyoenda kununua kinanda, labda nitaiandika pale pale, Kama una vitu vingi utaviorodhesha pale, kimoja, mbili, tatu, nne, tano. Lakini hapo nitaandika kimoja, ununuzi wa kinanda Panasonic sijui nini SR ngapi hapo, 750, natoa mfano. Hapa kwenye hii utaandika aina ya kiambatanisho, utaandika risiti namba fulani, kiasi ulichonunulia. Ile risiti utaibana nyuma ya ile fomu. Tunatambua ya kwamba vipo vitu fulani ambavyo hamwezi kupata risiti zake. Hapo ambapo hakuna receipt number utaandika maelezo. Wakati fulani ni mtu mliyempa kazi kwa mfano ya kuweka tiles hapa, alafu mnamlipa fedha. Maelezo yake yatakuwa ile barua ya maombi ya fedha aliyoileta ikasainiwa, ndio itakayoambatanishwa pale. Kama mlitengeneza mkataba, ule mkataba utaandika rejea mkataba wa tarehe fulani uliopo kwenye faili la karani, maana huo mkataba hautakuwa una move move kila wakati. Pawepo mahali fulani ambapo mtamsainisha fundi tofauti na kwenye hiyo fomu, ili hayo mliyomsainisha ndio yanakuwa kiambatanisho kwenye hii fomu ya taarifa ya fedha. Usikubali kuchukua fedha na ukarudi mikono mitupu unasema niliitumia fedha hii hivi, alafu umemaliza. Ni lazima ionekane jinsi ilivyotumika. Ndio maana tunarudi pale kwenye ile lugha anasema hawataogopa kuufunua ukweli mchana kweupe. Jamani, tumeelewana watu wa Mungu mpaka pale? Hiyo ni fomu ya taarifa. Baada ya kuleta ile fomu sasa, nataka turudi kwenye ile hati ya malipo ambayo itawaonesha hati namba. Hapa napo kuna changamoto, ni eneo ambalo ni gumu kidogo kwa baadhi ya watu. Iko hivi, hili eneo hili la hati ya malipo litakuwa na sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza itaonyesha sehemu ya muombaji. Huyu muombaji ataandika jina lake Joseph Singo, idara majengo, naomba kiasi cha shilingi 200,000. Ataandika pia kwa maneno pale, alafu ataorodhesha kwa ajili ya moja, ununuzi wa simenti 20 kwa shilingi 230,000. Mbili, pesa ya fundi shilingi 100,000. Tatu, pesa ya kuchota maji shilingi 16,000. Jumla shilingi 374,000. Atapiga sahihi yake na tarehe. Akishamaliza anachukua hii fomu anaipeleka kwa mzee wa kanisa kwa ajili ya kuidhinishiwa fedha. Akifika kwa mzee wa kanisa, mzee wa kanisa atasema hivi: ninaidhinisha kiasi cha shilingi 376,000 kama kilivyopitishwa na baraza la kanisa lililokaa tarehe fulani, agenda namba fulani. Hapa ndipo penye shida na changamoto kubwa. Kanuni ya kanisa toleo la 19 sahihisho la mwaka 2010 ina kipengele kinachosema fedha za kanisa mahalia. Hivi hapo mna kanuni ya kanisa? Naomba nisaidie. Inasema mhazini wa kanisa atalipa fedha iwapo tu zimepitishwa na baraza la kanisa au mkutano mkuu. Kwa hivyo mhazini, ukishaona idhini hapa na agenda namba, lipa hizo fedha. Hapa makarani wa kanisa mnisikilize vizuri. Makarani wa kanisa, msipoandika agenda namba vizuri kwa uaminifu kulingana na jinsi mlivyoelekezwa na katibu mkuu wa conference, kutakuwa na shida kwa huyu mhazini kuipata ile agenda namba. Kwa hivyo makarani wa kanisa, kuweni waaminifu kufuatilia zile semina mlizopewa. Wengi mmekuwa mkienda kwenye semina, lakini utekelezaji wa vile mlivyofundishwa na kuelekezwa katika semina vimekuwa havifanyiki. Na hili kanisa linakuwa linapapasa papasa tu, labda ni hivi, labda ni hivi. Kwa hivyo unafika Tarakea unakuta kuna standard ya Tarakea, ukifika Useri kuna standard ya Useri, ukifika sijui Kamwanga kuna standard ya Kamwanga ya kuandika minutes. Hiyo haikubaliki. Kanisa lina system nzuri iliyotengeneza ya namna ya uandishi wa minutes ili ziweze kusainiwa. Nifungulie kipengele cha fedha za kanisa mahalia, ukurasa wa 89 85 nafikiri. Kwa hivi Alafu ataandika sahihi ya muombaji, jina la muombaji, sahihi na tarehe aliyolipwa, jina la mhazini, sahihi na tarehe aliyolipwa. Mhazini, pesa za kanisa mahalia, naomba usome hiyo.
Pesa za kanisa mahalia, anasema pesa za kanisa mahalia ni pamoja na zile za matumizi ya kanisa, pesa za ujenzi na ukarabati, na pesa kwa ajili ya maskini na wahitaji. Pesa hizi ni za kanisa mahalia na hutolewa na mhazini kwa idhini ya baraza au mkutano mkuu tu.
Basi jamani, mmeelewa? Mmeelewa jamani? Ndivyo inavyopaswa kuwa, ndivyo kanuni ya kanisa inavyotutaka tufanye. Yaani tusifanye. Kumekuwa na changamoto kubwa, mhazini anapokusanya tu fedha, tena siku ya Sabato, unashangaa tu mzee wa kanisa huko Rombo, sijui kama wanafanya hivyo, anakuja tu mbele ya mhazini, sema lipa pesa hii, lipa pesa hii, lipa pesa hii. Analipaje? Baraza lipi la kanisa lililoidhinisha fedha hiyo kulipwa? Ni lazima baraza la kanisa liidhinishe hizo pesa. Na hapo kuna changamoto. Wengi wanasema ni fedha ya dharura. Hakuna dharura zaidi ya vitu vidogo kama umeme kukatika. Tena umeme ukikatika wakati fulani ni kwa sababu tu hilo kanisa halijafanya kimpango. Siku hizi kuna luku, na luku inaonyesha balance ya units zilizobaki. Kwa hivyo ni vizuri tuziangalie mapema. Huko kwingine mjini wana bili za maji. Sasa hivyo tunasema mwanzo wa mwaka mnapokaa kwenye mabaraza ya kanisa, mpitishe kiwango kinachoitwa petty cash ambacho mtamuidhinisha mhazini kukaa nacho ili aweze kulipa hayo matumizi ya dharura madogo madogo kwa fedha ndogo ndogo sana kulingana na uwezo wa kanisa mahalia, ambazo ataziripotisha kwa baraza la kanisa anapoenda kuomba tena kujaziwa hicho kinachoitwa petty cash. Na wengi hapo wamekuwa wanachanganyikiwa kwa mtego huu, wanasema nukuu ya baraza la kanisa wanayoandika agenda namba pale, wanaandika ile agenda namba walioikalia Januari kupitisha mipango ya baraza la, ya mipango ya maidara. Ile sio, ile ni mipango, sio maidhinisho ya matokeo ya mipango ile. Wanasema mipango sio matumizi. Matumizi yanakuja baada ya kupatikana kwa fedha ambazo wakati tunapanga mipango hatukujua kwamba tutazipata. Na kwa sababu hakuna idara inayojikusanyia fedha zake zenyewe, zinakusanywa kwenye kapu moja la bajeti ya kanisa, basi baraza la kanisa kupitia wale wakuu wa idara watakutana kwa pamoja kwenye kila baraza linalopitisha mipango, naamini linalopitisha matumizi, ili wote wakubaliane agenda ya idara inayoenda kutekeleza siku hiyo, ili isiwepo idara itakayosema nimeonewa. Kwa hivyo wote kwa pamoja watasema, huyu ataleta mipango yake, shule ya Sabato anasema nina Sabato ya wageni, huyu wa majengo ataleta anasema ninajenga choo, huyu wa wana wa kike anasema tunataka kwenda kutembelea, huyu anasema tunataka Pathfinder anasema tunataka kwenda kwa koa. Ndipo mtakutana wote sasa, mseme uwezo wetu tulionao kwenye bajeti ya kanisa ni shilingi 500,000. Matumizi yanayohitajika kutokana na hizi idara zilizoleta maombi ni shilingi 700,000. Je, idara ipi ipate, idara ipi ipungue? Mkishakubaliana, ile agenda mliozungumzia ndio inayoandikwa pale. Kwa hivyo anapokuja mkaguzi atapitia hizi hati za malipo ambazo zinakaa kwenye faili na inakaa na ile kopi ya taarifa iliyolipia. Maana huyu mtu aliyolipwa fedha hii akienda kuitumia atarudisha taarifa. Anaporudisha taarifa itabanwa kwenye hiyo fomu ya malipo ikiwa na viambatanisho vyake. Ndipo tuangalie, je, hii agenda imeandikwa agenda namba 16/2010, 2021. Je, hii agenda ni kweli ilijadiliwa? Tutarudi kwenye faili la karani tuangalie zile minutes. Ni kweli kulikuwa na wajumbe kadhaa? Ni kweli walisaini? Ni kweli walipitisha huu mpango jinsi ambavyo imeandikwa hapa? Mhazini akimaliza pale, amemaliza kazi yake kwa vile ambavyo vilikuwa vinahitajika. Naomba niitishe swali lolote kwa hili eneo ambalo nimepita mpaka.
Swali moja, kuna mtu mwingine mwenye swali? Okay, swali moja, mpatie microphone. Mbili, tatu. We namba 2, mzee namba 3. Swali kwa ufupi.
Asante Pastor, na maswali mawili.
Karibu. Ndio.
La kwanza, kwamba nani mhazini anatakiwa awe na fedha mkononi kwamba ni kiasi fulani na ile hela ikatumika ikaisha.
Na petty cash, eh?
Je, ni mpaka tena baraza likae liidhinishe tena wamrudishie hela au kiwango kile walichoweka anapaswa kuwa nacho mhazini kinaenda kinatolewa, anaendelea kukaa nacho au inakuwaje?
Asante sana. Asante sana.
Swali la pili.
Swali la pili. Si nijibu kwanza hilo.
Ah, sawa.
Umeuliza swali la msingi sana. Kwa petty cash sio yale matumizi makubwa.
Sawa.
Mara nyingi petty cash kwa makanisa yetu haya haizidi shilingi 50,000. Na hivyo viwango vya petty cash havizidi shilingi 10,000. Ikishavuka 10,000, hiyo sio tena petty cash. Kulingana na hali na uwezo wa makanisa yetu. Ikishazidi 10,000, hiyo sio petty cash tena. Petty cash iwe shilingi 10,000 kushuka chini. Kwa hivyo mhazini ikiwa amefikia mahali pa kuishiwa kabisa, atarudi kwenye baraza la wazee au ofisi ya kanisa, ambayo ofisi ya kanisa inaweza kuwa na wazee, inaweza kuwa na mkuu wa wakili, inaweza kuwa na mkuu wa huduma na karani. Watasema mhazini ameishiwa, tumuidhinishie fedha akaongeze petty cash, baada ya kukagua petty cash ya kwanza iliyoisha imetumikaje. Tumeelewana? Kwa hivyo mzee wa kanisa ana idhini ya kupitisha petty cash hivyo vidogodogo hivyo, na msisubiri viwe vidogodogo vingi mfululizo, kutakuwa na shida hapo. Na ndio maana petty cash inaweza ikakaa muda mrefu ikisubiri pia matumizi makubwa ya kanisa ambayo yataletwa kwenye baraza la kanisa. Mzee, umeelewa mpaka pale? Haya, uliza swali la pili.
Swali la pili limenipotea.
Limekupotea, pole. Endelea kulikumbuka, ukilikumbuka utaniuliza. Halo, karibu.
Mhazini, yeye nataka kuuliza kwamba sasa hivi dunia imeenda mbali sana.
Ndio. Ndio.
Hivi hakuna mfumo wa KIT ambao unaweza ukafanya mgawanyo wa fedha za mshiriki anapokuwa akiingiza kwa makanisa ambayo yanakuwa na kompyuta?
Okay, swali zuri sana. Huo mfumo wangapi walienda kwenye ile kwenye semina inayoitwa CFMS, Church Finance Management System? Mzee wenu wa kanisa alienda. Kanisa muda si mrefu linakuja na mfumo wa kulipa fedha ukiwa popote kiganjani mwako. Pesa iliyoko kwenye simu unaipangia, unasema hii ni pesa ya zaka, hii ni pesa ya sadaka, nataka kuilipa. Unalipa cha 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 cha, unachagua kodi zako, unalipa cha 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 cha. Hii ni fedha ya kanisa, I mean, hii ni fedha ya zaka, hii ni sadaka. Ule mfumo unaigawanya yenyewe, taarifa inarudi kwenye kompyuta ya mhazini, na wewe unapewa taarifa ya kwamba fedha yako imeshafika. Mhazini anakupatia risiti, maisha yanaendelea mbele. Yeye anakusanya zile taarifa, anazitolea taarifa ya conference, inaenda conference, ya inayobaki kanisa mahalia inabaki kanisa mahalia. Kwa hiyo mfumo huo upo, kanisa limeliconsider hilo.
Haya, asante. Sasa tuendelee kuongezea hapo kwenye hilo swali.
Karibu. Ndio.
Nilikuwa naongea na pastor wa mtaa.
Ndio.
Unajua kwa mfano labda watumishi wengi wana changamoto kwenye swala la zaka na sadaka.
Ndio.
Na hela inakuwa na changamoto ukishaishika mkononi.
Sawa.
Sasa nikaongea na pastor akasema kwamba kwa mshiriki, kwa mfano wewe labda ni mtumishi, unataka ile kadi yako ya benki uiingize katika muungano wa kanisa au ile uiconnect na kanisa au uende ukaisajili kule benki, ili inapoingia mshahara yale makato yanakuwa distributed kule kule moja. Akasema mfumo hauwezekani kwa sababu ya shida ni moja, risiti za kanisa na risiti za conference kwenye mgawanyo unakuwa na shida. Sasa nikapendekeza kwamba katika mfumo wa mgawanyo wa pesa kwa mhazini, kwa wale ambao ni watumishi, itengeneze mtindo au mfumo ambao anaweza akarejista kule benki kupitia akaunti ya kanisa, ili unapoingia mshahara unakuwa deducted moja kwa moja katika sehemu husika. Asante.
Hilo swali la kiroho zaidi. Hilo swali wakati Pastor Monani anakuja, kwa nini ifikie mpaka uanze kufatwafatwa kwenda kuchokonolewa huko kwenye benki? Pastor, kuna microphone hiyo hapo.
Malaki 3:10, leteni. Hata huo mfumo utakaotengenezwa ni wewe unayeituma, unayeileta hiyo zaka na sadaka kanisani itakapokuwa kwa hiyo njia ya CFMS. Hakuna mfumo wowote tutakaotengeneza kwa mujibu wa mafundisho ya Biblia ambao kanisa litakuja kuichukua.
Sijui kama mnanielewa hicho kitu ninachozungumza hapo. Ni wewe unapaswa kuitoa bila kusaidiwa na mtu wa pembeni, bila kusaidiwa na mfumo, bila kufanyaje. Yaani wewe uitoe, sio ichukuliwe huko juu kwa juu automatically moja kwa moja. Na unajua ingekuwa hivyo Mungu angeweza kusema kwa pato lolote lile utakalopata, ujue mimi nitakuwa nimeshakata mapato yangu juu kwa juu. Yaani hicho kipato utakachopata ndio saizi yako, tumia hicho. Angeweza kukata hiyo juu kwa juu kwa sababu Mungu ndo mwana teknolojia namba moja. Yaani gwiji la teknolojia ndo Mungu. Kwa hiyo hiyo hatutaifanya kwa sababu Malaki 3 fungu la 10 anasema leteni. Unapaswa kuleta ili ujenge ile tabia ya kushinda hiyo choyo. Yaani hicho kitu hicho unachosikia kwamba sijui wafanyakazi wana tatizo, sio wafanyakazi tu, hata wafanyabiashara, hata wachungaji, hata wazee wa kanisa, wainjilisti, ni tatizo la kila mwanadamu. Kila mwanadamu ni mbinafsi, na programu ya kushinda ubinafsi ni matoleo ya zaka na sadaka. Asante.
Huyu mtu bado hajaridhika vizuri, karibu.
Yaani swali langu limepelekwa tofauti. Yaani sijamaanisha kanisa lifate. Hapana. Yaani mshiriki ana hamu ya kurejista kadi yake kwamba
Ndio hiyo, yani ndio hiyo hiyo. Yaani wewe umegeuza tu swali. Lakini hapo ni kanisa limefuata kupitia mshiriki. Ni hicho hicho anachojibu pastor. Hakuna mfumo kama huo kanisa litakalotengeneza wa kulinki kanisa na kadi yako ya benki. Yaani hapo itakuwa sasa tumeenda kufuata makato hayo ya kodi. Tunaidai hiyo kodi kwa nguvu mpaka kuhakikisha tumekurejista, tumejirejista akaunti ya kanisa hii au ya conference na kadi yako binafsi. Unatakiwa uchukue kadi yako wewe kwa hiari, uipeleke ukatoe. Usiseme hizi ni za Bwana, hizi ni za parachichi. Za Bwana ziende kwa Bwana kwa hiari yako. Utaelewa tena baadaye.
Sawa.
Asante, karibu.
Asante mchungaji. Mimi ni kwamba kuna swali moja ni kwamba hapo kuna mahali pamenitatiza hapo kidogo kwamba hivi umesema kwamba fedha kwa mfano kama siku ya Sabato fedha imeshakusanywa, tumeiandikia kila kitu. Alafu ikifika Jumapili tu kwa vile inakuwa kwamba benki zimefungwa, Jumatatu lazima ziwajibishwe fedha zote. Sasa imetokea sasa kanisa lina mradi wake kidogo, kwa mfano kama miradi yetu, miradi mingi iliyoko kwetu shamba shamba na nini. Kwa mfano kanisa lina mradi wa shamba. Sasa mvua imenyesha Ijumaa, tukaenda Sabato siku ya Bwana kama kawaida, alafu sasa ikawa tukaambizana jamani, tukakusanya fedha siku mbili tatu kwa ajili ya kuotesha tu mbegu na nini na nini. Sasa ile fedha sasa tutaifanya fanyaje ili iweze kuwa kwenye maduku benki? Maana imekusanywa, alafu baada ya kukusanywa itatumika. Maana itatumika lini? Itatumika Jumatatu.
Wewe umeshakuwa na mpango wa kulima shamba, unasema nategemea au sijakuelewa?
Hujanielewa mchungaji.
Hebu naomba urudie sasa.
Ni kwamba ni hivi, ni kwamba mvua imenyesha, mpango shamba lile tulilo nalo la hapo hapo kanisani.
Ehe. Ehe.
Umeona? Alafu sasa ikawa kwamba hatuna fedha iliyoko benki ya hilo shamba. Ni kwamba mvua ikanyesha siku ya Jumaa ngapi? Ijumaa. Sabato tukaenda kama kawaida, alafu sasa tunataka ile shamba liende tuliendeleze. Tukaambizana siku ya Sabato kwenye matangazo, jamani, mradi wetu namna gani? Ikawa tumejumlizana pale tukaokotana fedha sisi kwa sisi. Tukawa na fedha kununua mbegu na nini? Fedha kununua mbegu na mbolea.
Na mbolea na mbolea.
Sasa ile fedha ikaokotwa tukaina nini siku ya tukafanya donation siku ya Sabato. Alafu sasa siku ya Jumapili ndio inatakana tukanunue mbegu wapi? Kwenye maduka ya nini?
Kwenye maduka. Ehe.
Maagrovet. Sasa tukaenda kununua. Sasa hapa niambia hapa tutafanya fanya maana ile fedha haijafika siku ya kuipeleka wapi?
Benki.
Benki Jumatatu na kuitumia.
Hapo kwanza kuna shida kubwa. Nikuulize wewe kama bwana shamba mwenye hilo shamba, ulikuwa na mpango huo Januari wa kulima? Kama huo mpango ulikuwepo, mbona mkufanya mapema muwe na akiba yenu ya shamba? Mnasubiri mpaka mvua inyeshe. Na swali hilo analiuliza Yesu kwenye Mathayo, anasema, je, kuna mtu yeyote ambaye atataka kujenga nyumba asiyehesabu gharama kwanza? Mlikuwa na mpango huo kweli wa kulima au mnategea tegea tu mvua? Hebu tuashumu mvua imenyesha Jumatatu, sio Ijumaa. Mungu amesema hawa watu sitaki niwaumize, na inyesha Jumatatu, mnafanyaje? Ukiweza kujibu hilo, hili lingine utajibu. Ashumu mvua imenyesha Jumatatu kabla hamjakutana kanisani na mnataka kupanda, mnafanyaje? Njia rahisi hapo ni hawa wakuu wa hizi idara kuwa na mipango yao endelevu, maana misimu hii ya mvua huwa mnaijua. Sema huu ni mwezi wa 9, sasa ni masika, tunatoa mfano, lazima tujiandae.
Jamani, mbegu nahitaji mbegu kiasi hiki, naomba iwe tayari tayari benki. Yaani hamtakuwa na mavitu ya dharura dharura.